Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Na mtazamaji wa Kismaty TV Online, ikiwa unatufuatilia na tunakufurahia sana unapozidi kusubscribe, kulike na kucomment juu ya masuala mbalimbali ambayo tunakuwa tunakuletea kila saa kila mara. Leo naingia mtaani katika swala zima la fukuto ya siasa ya Tanzania kupata maoni ya wananchi mbalimbali wakizungumzia maoni yao, nini wanatazama siasa ya Tanzania, mwenendo wake ulivyo na hali yake ya sasa ilivyo. Tutakusanya maoni machache kati ya wananchi wengi ambao wapo katika nchi hii ya Tanzania, kwani sio wote ambao tunaweza tukazungumza nao. Endelea kuwa nasi, nifuatilie. Cameraman. Okay, moja kwa moja mtazamaji wa Kismaty TV Online popote pale ulipo, ni wakati mwingine na mara nyingine tena ambapo tunakutana hapa kuangazia masuala mbalimbali, tukiingia kwenye jamii yetu ya Kitanzania ili kujua baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yameshika kasi katika nchi hii ya Tanzania, yapo kwenye kutrend kwenye nchi hii ya Tanzania na kupata pia mawazo mbalimbali ya wananchi juu ya mtazamo wao. Kwa hiyo huu ni mtazamo wa wananchi mbalimbali ndani ya viunga vya nchi hii ya Tanzania, na leo nipo ndani ya mkoa wa Arusha. Na kubwa zaidi tunaangazia juu ya swala zima la kuhamahama kwa viongozi wa kisiasa, fukuto hili ambalo limekuwa likizua taharuki, lakini pia kufanya siasa ya Tanzania sasa wengine kusema inanoga, lakini wengine kusema inapelekea kuwa upinzani na masuala mengine kaza wa kaza. Tumeshuhudia jana kuna kiongozi amesema amerudi nyumbani, lakini pia kabla ya hapo tumeshuhudia viongozi mbalimbali, lakini pia ndani ya mkoa wa Arusha tumeona mengi sana amekuwa kijiri juu ya baadhi ya watu ambao wanahama vyama wakihamia vyama walipotokea. Sasa leo nitakusanya maoni mawili matatu hapa kutoka kwa baba na wengine wengi ambao tutaweza kuzungumza nao. Mimi ni The Rich Voice, tupo wote sambamba, nikwambie karibu sana tuweze kwenda pamoja. Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Daniel
Daniel nani, mkazi mkoa wa Arusha huu?
Daniel Mole, ni mkazi wa Arusha, maeneo ya Njiro.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Ndio.
Labda sasa fukuto zima la baadhi ya viongozi kuhama kutoka chama hiki kwenda chama kingine, zikiwa yamebaki au zimebaki miezi kadhaa kuelekea uchaguzi mkuu, hili unalitazamaje?
Kwanza kwa upande wangu mimi inatukatisha tamaa sisi wapiga kura,
Kuwakatisha tamaa kivipi?
kwamba mtu alikuja kwa lengo la kufanya mabadiliko, leo hii anasema amerudi nyumbani, na sisi tulimpokea kwa moyo mmoja. Sasa je, sisi anatuacha kwenye njia gani? Kwa hiyo sisi wenyewe wapiga kura tunavunjika moyo na tunakata tamaa, kwa sababu huyu alikuja tukamwamini akapewa nafasi, leo hii anasema amerudi nyumbani.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi nimesema hata uchaguzi ujao sitapata nafasi ya kwenda kupiga kura, kwa sababu yule ambaye unataka kumchague amekimbia, katuacha sisi tunahangaika, hatuna mwelekeo, hatujui tufanye nini.
Labda tumekuwa tukiona kuna fukuto kwamba mwanasiasa akihama kutoka chama hiki akienda chama kingine, basi kumekuwa na ile na wafuasi wake nao wanamfuata. Labda wewe inakuwaje hiyo?
Mimi siwezi kuhangaika hangaika, kwa sababu kila mtu ana mujibu wa kupenda chama ambacho anakipenda, na mimi nimeamua nibaki chama changu hicho hicho, na imetokea uchaguzi umefika, kwa kweli sitaweza kwenda kupiga kura.
Je, unatazamaje demokrasia ya hapa nchini Tanzania? Wengi wanasema imebanwa. Ni kweli kwa upande wako?
Ni kweli kabisa.
Kivipi?
Kwanza, waandishi wa habari hawana uhuru. Pili, demokrasia ndio imeminywa kabisa. Hata sisi ambao tunaenda kupiga kura, chama kingine kinafanya kampeni, kingine kinanyimwa nafasi ya kufanya kampeni. Hebu niambie, kuna demokrasia hapo?
Okay.
Demokrasia hamna kwa kweli.
Sawa. Na ukipata nafasi ya dakika chache kuwa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, labda tuchukulie ndo kamera yangu ile pale anapotazama wakati huu, ungemwambia maneno gani juu ya demokrasia ya Tanzania?
Ningependa kumshauri demokrasia ifuatwe, kwa sababu hata ukiangalia mataifa ya nje yanatumulika sana nchi yetu kwamba demokrasia inaminywa, mpaka kuna baadhi ya viongozi wamenyimwa hata kwenda nje kwa sababu ya demokrasia na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah, asante.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ni fukuto la baadhi ya viongozi kuhama ambapo sasa limekuwa likileta tahamaki kubwa sana hapa nchini Tanzania. Ni kufuatia kila mtu sasa ajue ahamie wapi, atoke wapi, aende wapi, atoke wapi. Lakini wengi wanasema amerudi nyumbani, wanasema nyumbani pamenoga, lakini pia upande wa pili wa upinzani tumeona nao wapo kimya. Sisi tunakusanya maoni tukifanya kazi yetu ya kihabari kama alivyowahi kusisitiza baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nitazidi kusonga mbele kuzungumza na wengine. Rich Voice bado nazidi kusonga mbele. Okay, moja kwa moja basi umeweza kusikia maoni hayo ya mwananchi wa kwanza, lakini katika kusonga mbele kwangu tena nimekutana hapa na baba kwa ajili ya kupata maoni yake tena, akiwa kama ni mtu wa pili ambaye nazungumza naye kwa siku hii ya leo. Kwanza baba, habari ya kwako?
Na nzuri kabisa kijana wangu.
Ya, kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Milton Marwa Sentera.
Hebu tuelezee hali ya siasa Tanzania unaitazamaje, ikiwemo pia na fukuto la kuhamahama kwa baadhi ya wanasiasa?
Wanasiasa wengi wanaohamahama ni wale wenye penda uchu wa madaraka. Kwa sababu unakuta ulikuwa huku, unaona kwamba huku labda imekuwa ambao unakimbilia tena sehemu nyingine kusudi uweze kupata nafasi ya kupata chochote kile.
Aha. Yeah.
Kwao ni watu wenye uchu wa madaraka.
Yeah.
Maana mtu mwenye msimamo anang'ang'ania pale pale. Navyojua mimi.
Na ukipata sasa hivi nafasi ya kukutana na baadhi ya wanasiasa hapa nchini, una neno gani kwao la kuambia?
Nitakalowaambia sana wanasiasa wawe na msimamo, alichokiamua kio hicho hicho.
Yeah.
Asipende kuyumba yumba.
Okay.
Kama anatetea kitu fulani asigeuke tena baada ya kuona sehemu fulani labda imekuwa na nguvu zaidi akakimbilia kule kujikosha.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Nashukuru pia kijana wangu.
Ya, ni baba huyu anafanya biashara ya nguo kama unavyomtazama hapa. Tumeweza kuzungumza naye mawili matatu. Tutazidi kusonga mbele pia kuangazia mengine mengi ambayo yanajiri juu ya siasa ya hapa nchini Tanzania. Rich Voice langu jina, bado tuko sambamba, tunazidi kusonga mbele.
Okay.
Okay. Basi tukiwa tunazidi kusonga mbele namna hiyo, mtazamaji wa Kismatytv Online, tukikusanya maoni ya wananchi mbalimbali, na leo tupo ndani ya jiji la Arusha. Kesho na kesho kutwa pia tutafika katika mkoa mwingine, lakini hapa niko tayari na baba mwingine tuweze kuzungumzia namna ambavyo yeye anatazama siasa ya Tanzania kwa sasa, namna inavyoenda. Kwanza kabisa, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Zakaria.
Hebu tuelezee sasa swala zima hili la siasa ya Tanzania, nini maoni yako?
Maoni yangu mimi sioni kama kuna kitu kigeni na kipya. Naona mambo ni hayo hayo. Manake kama ni viongozi wanahama huku wanarudi huku, wanakwenda huku wanarudi huku. Mimi wala sioni kama wanabadilisha kitu chochote. Naona tu CCM imekuwa pale, naona Chadema ipo inatikisika kidogo. Lakini yani kwa manufaa kwa sisi wananchi wa kawaida wakiona moja kwa moja kwa kutokana na hayo, yani na hiyo siasa za kuhamahama, sisi kwa watu wa chini sioni kama zipo.
Yeah.
Na ni hata kama zipo labda ni kwa ajili ya viongozi wenyewe.
Okay.
Lakini kwa sisi wajasiriamali sisi tunaona kitu ni kile kile.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Asante sana.
Ni maoni ya baba haya ameyatoa juu ya hali ya siasa hapa nchini Tanzania. Na mtazamaji wa Kismatytv Online, tutazidi kusonga mbele kuzungumza na wananchi mbalimbali. Nipo ndani ya eneo la Njiro katika jiji eneo la Nane Nane hapo baba ananisaidia Njiro, jijini Arusha.
Nane nane.
Basi tuzidi kusonga mbele. Na mtazamaji wa Kismatytv Online, hii ni siasa ya Tanzania namna ilivyo. Ni maoni machache kati ya mengi ya wananchi wachache ambayo wameyatoa wakiwakilisha wananchi walio wengi zaidi ndani ya eneo la Njiro. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa ajili ya kupata mambo mbalimbali, update mbalimbali na habari mbalimbali. Siasa Tanzania kiujumla au kiufupi nikwambie imezidi kuzua mtafaruku, lakini pia mbali na hilo imezidi kushika kasi kwa sababu kufuatia kuhamahama kwa baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kutoka chama hiki kwenda chama kingine. Tumeshuhudia aliyekuwa waziri mkuu, tumeshuhudia aliyekuwa mmoja ya mjumbe ndani ya chama cha Chadema ambaye aliamua kujiweka pembeni na siasa na amerudi CCM.
Tuliwahi kushuhudia pia mwaka jana baadhi ya viongozi wakubwa tu waliotoka CCM kwenda Chadema, wakitoka Chadema kurudi CCM. Lakini pia tumeshuhudia katika mkoa wa Arusha baadhi ya viongozi waliokuwa ndani ya chama cha Chadema wakiondoka na kuhamia chama cha CCM. Yote hayo ni katika siasa ya Tanzania. Endelea kutufuatilia nasi tutakujuza masuala mbalimbali. Richard Shio, The Rich Voice, langu jina. Bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.